Tutaanza na Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mheshimiwa Silinde ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuwa mzungumzaji wa kwanza katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niwapongeze sana Mheshimiwa Waziri anayesimamia eneo hili la ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, lakini pamoja na wasaidizi wake manaibu waziri wote wawili kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya, na kwa kweli kazi hii inaonekana yenye maana sana kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa na mimi nitoe mchango wangu katika maeneo kadha katika wizara hii, nikianza na eneo la mawasiliano. Bado tuna shida ya mawasiliano kwa baadhi ya vijiji vyetu katika halmashauri ya Lushoto kwa sababu ya jiografia ya milima, bado kuna maeneo ambayo hayana mawasiliano ya kutosha. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, mara kadhaa nimekupa maeneo haya ambayo yana hiyo tatizo, kwa maana hiyo unayo. Sasa ningeomba tu kwamba tuweke msukumo tunaposema mawasiliano kwa wote, halafu kuna watu tunawaacha nyuma katika eneo hili, inakuwa hatutendi haki. Kwa hiyo nikuombe sana yale maeneo ya kata ya Malindi, kijiji cha Makose ambacho bado hakina mawasiliano, lakini kata ya Rangwi eneo lile la kijiji cha Longoi bado mawasiliano hayapo, na kata ya Lukozi katika kijiji cha Kinho, na katika kata ya Mng'aro katika kijiji cha Kikumbi ambacho kinapakana na wilaya jirani ya Mkinga kwa ndugu yangu Kitandula, kule bado mawasiliano sio rafiki. Lakini lingine ni kwa upande wa shirika la TTCL. TTCL wanafanya kazi nzuri, lakini bado hatujaona katika milima ya Usambara. Wanafanya kazi nzuri sana ambayo inahitaji kupongezwa, lakini bado tunawaomba sasa na wenyewe wafike katika milima ya Usambara. Bado hatujawaona kule kabisa. Kwa hiyo ni vizuri wajengewe uwezo kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, na wenyewe waweze kufika pale ili waweze kuboresha mawasiliano haswa haya ya kizalendo. Eneo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo la barabara. Mkoa wa Tanga mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado mvua zinaendelea kunyesha, na mvua hizi zimeanza tangu mwaka jana mwezi wa 10. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri Kwandikwa alifika eneo mahususi la Mlalo na kuona adha ambayo wananchi wameipata hasa baada ya mafuriko na maporomoko. Kwa hiyo niombe sana kupitia bajeti hii ulituahidi kwamba utaangalia kila linalowezekana, na shemeji yangu waziri unanisikia hapo, kwamba angalau barabara ile ya kutoka Lushoto kwenda Lukozi mpaka Mlalo ijengwe japo kwa kiwango cha kilomita japo 10 kwa kila mwaka wa bajeti, ili angalau eneo hili liondokane na hiyo adha. Kwa nini tunazungumza hivyo? Eneo hili ndio eneo ambalo linakwenda kwenye uzalishaji wa matunda na mboga mboga, na mazao haya yanaharibika kwa haraka sana. Kwa hiyo inapotokea tu utelezi kidogo, maana yake magari hayawezi kutembea, basi wananchi hao wanapata hasara. Kwa hiyo nikuombe, umekuja pale, umeahidi, tukakupigia mpaka na magoti pale na wananchi wakapiga vigelegele. Naomba ahadi ile ukaitimize ili na sisi mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Lakini katika eneo hili la barabara, nikukumbushe pia eneo la barabara ya kutoka Mlalo kwenda Mng'aro, Umba Junction na kwenda Mkomazi na kupitia Mnazi, ambako huku inaenda kuungana na barabara inayokwenda Same Mashariki kwa mama yangu Anne Kilango, naamini atakuja kuunganisha hapa. Hii nayo inaunganisha mikoa ya Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana, na pia inapita pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Mkomazi, na kwa maana hiyo ikikamilika moja kwa moja pia inaenda kuleta hamasa katika ukuzaji wa utalii katika eneo hili la bonde la Umba. Eneo lingine ambalo ningetaka kuzungumza ni kuboresha uwanja wa ndege wa Tanga. Na sisi tunaona wivu wenzetu wa Mwanza, Songea, Mbeya na kwingineko wanapotumia hizi bombardier. Kwa hiyo na sisi tunatamani kule Tanga uwanja wetu wa mkoa ule uboreshwe ili na sisi tuweze kurahisisha shughuli hizi za usafirishaji pamoja na usafiri. Kama utafahamu, hata mradi wa bomba la mafuta unaenda kuishia pale Chongoleani Tanga. Tunaamini kwamba uwekezaji huu utavutia watu wengi, na watu hawa hasa wa kimataifa wasingependa kutumia muda mrefu barabarani. Kwa hiyo tunaamini kwamba Uwanja wa ndege ukiboreshwa na tukapata ndege za abiria na zenyewe zikatua katika uwanja wa ndege wa Tanga, zitasaidia kupunguza gharama ambazo sasa hivi tunachajiwa gharama kubwa kwa sababu tunatumia hizi ndege ndogo ambazo zinaingia abiria wachache. Eneo lingine ni uboreshaji wa bandari ya Tanga. Tunawashukuru sana. Bandari ile kina kimeongezeka na tunaona sasa meli kubwa za mafuta zinaweka nanga pale. Lakini niombe tu kwamba pamoja na maboresho ya bandari, ya kina cha bandari, basi tuangalie na maeneo ya kuhifadhia mizigo, kwa sababu bandari hii sasa inatumika zaidi kwa ukanda wa kaskazini na pia mashariki. Ningetamani sana kuona kwamba tunaboresha pia miundombinu mingine, kwa maana kwamba magodauni ya kuhifadhia mizigo, lakini na miundombinu mbalimbali katika eneo lile, ili iweze kuvutia mizigo mingi zaidi, na ikiwezekana hata mizigo ambayo inakwenda nchi jirani ya Uganda, Southern Sudan na mashariki ya Kongo kupitia reli hii ambayo sasa imefufuliwa ya kutoka Tanga kwenda Kilimanjaro na mpaka Arusha, na baadaye tukija kwenye ile tawi la kwenda mpaka Musoma, ikifika kwenye ziwa Victoria huko, naamini kwamba tutakuwa tunasafirisha shehena kubwa sana kwenda katika maeneo mbalimbali ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini kipekee pia nizungumze eneo la mawasiliano katika eneo hili la mawasiliano ya simu. Wenzetu wa TCRA walituaminisha kabisa kwamba baada la zoezi la kuhakiki au kusajili simu kwa kutumia vidole biometric, ule utapeli wa kutapeliana sana utakuwa umekwisha. Lakini naona kwamba bado hili lipo, wananchi huko vijijini bado wanaendelea kutapeliwa. Je, TCRA wanakwama wapi kuwabaini matapeli wanaotuma meseji za wizi kwa wananchi? Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana kwa nafasi.
Asante sana waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya idadi ya maombi nilionayo hapa, kengele itagongwa moja na kila mbunge atakuwa amepewa dakika 7.